Mnatumia tu vijisababu sababu kuweza kuingiza kana kwamba unajua kanisa Katoliki, unajua makontena, anzeni kutoza hela ya makontena, ila ole wenu, ole wenu bandari zetu mwape DP World. Na wakemea kwa neno la Bwana, enyi mashetani mliokuja ili kuidhuru Tanzania. Nawaambia Tanzania ni taifa la Mungu, Tanzania ni taifa la Mungu, na tunamuomba Mungu hata kama sisi tukifa, hata kama sisi tukidhurika, na ajulikane ya kwamba yuko Mungu waweza awezaye kuwatia adabu. Ya makosa binafsi ya kanisa Katoliki au TEC yasitumike kama ni moja kati ya vigezo vya kuhalalisha mkataba huu dhalimu na unaoihatarisha nchi yetu. Nafahamu kwamba TEC wameandika waraka wa kwenda kinyume au kupinga vikali mkataba huu dhalimu unaohatarisha nchi yetu, unaohatarisha rasilimali za nchi yetu, unaohatarisha usalama wa nchi yetu. Lakini watu wengi wanainuka kwa namna kadha wa kadha, wakiwemo mashehe na wengine wengi kusema kanisa Katoliki au maaskofu walikuwa wanapitisha sijui makontena na vitu vingine kama hivyo. Mimi ninachokisema, ikiwa ni kweli maaskofu walikuwa wanapitisha hayo makontena aidha kwa wizi au kwa ujambazi au kwa namna yoyote ambayo haiko sawa, au ikiwa kuna kanisa ambalo lilikuwa linatumia mwanya au kivuli cha kanisa kupitisha makontena bure, wakati makontena hayo yalikuwa ni mali ya watu binafsi. Kwa hiyo kanisa lilitumika kama kivuli cha kuyapitisha bure, basi kanisa ndo liondolewe ile namna ya wao kupitisha makontena bure, yani kanisa liwe linalipa, sio kwa sababu kanisa lilikuwa linapitisha hivyo basi ndo tuchukue bandari zote tuwape DP World. No, hiyo nakataa na nitaendelea kukataa. Mimi ni mtu wa kanisani, mimi naitumia Biblia, lakini sikubaliani na swala la kusema kanisa liko linapitisha makontena bure, kwa hiyo baada ya hapo ndio tuwape DP World. Kama lilikuwa linapitisha makontena bure, kanisa tuanze kulitoza pesa, lakini bandari iwe inasimamiwa na Watanzania bado, isiende kusimamiwa na Waarabu kwa makubaliano ya kipumbavu, afu tukasema kanisa liko inapitisha makontena bure, kulikuwa kuna mkono wa mtu. Hamna. Makosa binafsi ya kanisa Katoliki yasitumike kubinafsisha bandari. Natumia neno kubinafsisha kwa sababu mikataba huwa inakuwa ina mwisho. Ukishasema ni mkataba usio na mwisho, hapo ni umefanya privatization, umebinafsisha. Sawa na maneno ya Tundu Lissu, hapo ni umebinafsisha. Na zaidi ya hayo tunasikia India kuna moja kati ya lango la bandari wameingia mkataba kampuni ya India na DP World lango moja, na hakuna iga pale, hakuna iga, yani pale hakuna, yani ni mkataba wa makubaliano tu, tena ni kampuni na kampuni vimeingia na ni bound uko ndani ya wakati fulani. Mkataba wa DP World huu, mkataba wa DP World huu, kuna watu mna faida na mna maslahi kubwa ya milele hadi ya vizazi vyenu na vitukuu mmeiweka ndani ya mkataba. Hasa mimi ninachosema ni kwamba mimi nitabaki kuupinga mkataba kwa namna zote na kwa nguvu zote, pamoja na kwamba ni kweli akina Mwabukusi na akina Mdude ni kama ndo wanaonekana wanazidi kuwa kwenye hatari, lakini yote katika yote nitazidi kupaza sauti. Mnatumia tu vijisababu sababu kuweza kuingiza kana kwamba unajua kanisa Katoliki, unajua makontena, anzeni kutoza hela ya makontena, ila ole wenu, ole wenu bandari zetu mwape DP World. Na wakemea kwa neno la Bwana, enyi mashetani mliokuja ili kuidhuru Tanzania. Nawaambia Tanzania ni taifa la Mungu, Tanzania ni taifa la Mungu, na tunamuomba Mungu hata kama sisi tukifa, hata kama sisi tukidhurika, na ajulikane ya kwamba yuko Mungu waweza awezaye kuwatia adabu mnaojifanya Biblia na Mungu hamujui.
Kwa neno la Bwana majeshi, amen.
Wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu